Kinge na uwalinde wao na vizazi vyao, waepukane na sheitani na maadui wote, waepushe na shari zote, usiwaache wajiendeshe wenyewe. Allah, ya Allah, ya Allah, waepushe wao na mabalaa, maradhi, fitna, vitimbi na uchawi. Waepushe na adhabu ya Jahannam na adhabu ya kaburi. Wasipatwe na fitina za uhai na kifo na Masihi Dajjal. Waweke mbali na uvivu, uzembe, ufakiri, umasikini, uzinifu, ulevi, ukafiri, uovu, ufakiri, ria, kujiona, majivuno, utesi, uongo, dhulma, hasad, kibri na tabia zote mbaya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, shusha rehma zako kwa watoto wetu kwa kuwaongoza katika njia iliyonyoka, waishi katika njia hiyo na wafe katika njia hiyo, wajalie kuwa ni watoto wema wenye tabia njema. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, shusha rehma zako kwa watoto wetu kwa kuwaongoza katika njia iliyonyoka, waishi katika njia hiyo na wafe katika njia hiyo, wajalie kuwa ni watoto wema wenye tabia njema, waruzuku mapenzi yako, mapenzi ya mtume wako na mapenzi ya waja wako wema, wafanye wayapende mema na wachukie uovu na waovu. Tengeneza dunia yao na akhira yao. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, tusaidie katika malezi yao mema, tusaidie katika malezi yao mema, tusaidie katika malezi yao mema unayependa na ukayaridhia. Tupe amani na raha kwa kuwafanya kuwa watoto wema. Tupe amani na raha kwa kuwafanya kuwa watoto wema. Tupe amani na raha kwa kuwafanya kuwa watoto wema. Ya Allah, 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 ya Allah. Wafungulie milango ya Riziki za halali zenye baraka, nyanyua daraja zao duniani na akhera. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Ewe Mola uliye mjuzi mno, kunjua vifua vyao kwa ajili ya elimu yenye manufaa, hekima na busara, waruzuku kuhifadhi kitabu chako cha Qur'an na suna za mtume wako kwa kutafuta radhi zako, na waruzuku kufanya kazi aliyomo, waruzuku kuyafanyia kazi yaliyomo. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, wajalie ucha Mungu, imani thabit, yaqini na ikhlasi, taharisha nafsi zao na nyoyo zao. Ewe Mola wa haki, hakika sisi tunakushuhudisha kuwa tuko radhi kikamilifu na watoto wetu. Basi ewe Mola wetu, wateremshie radhi zako kwa kule kuridhika kwetu nao. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah.
Allah Allah la ilaha illa Allah.
Allahumma barik lana fi auladina wahfadhhum ya Allah ووفقهم لطاعتك يا الله وارزقهم برهم يا ذا الجلال والإكرام. يا الله، يا الله، يا الله. اللهم يا معلم موسى علمهم، ويا مفهم سليمان فهمهم، ويا مؤتي لقمان الحكمة وفصل الخطاب آتهم الحكمة وفصل الخطاب. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. اللهم يا ربي أجب دعانا. اللهم يا ربي أجب دعانا. اللهم Ya Rabbi ajibu duana. Allahumma allimhum ma jahilu wa dhakirhum ma nasu waftah alayhim min barakati as-samai wal ardh innaka samiun alim. Allahumma ya Rabbi ajibu duana. Allahumma inna nas'aluka lahum quwwatal hifdh wa sur'atal fahm wa safa'adh dhihn waj'alhum hudatan muhtadin ghayra dhalin wala mudillin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Rabbi ajibu duana. Allahumma ya Rabbi ajibu duana. Allahumma habbib ilayhimul imana wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhimul kufra wal fusuqa wal isyana waj'alhum minar rashidin, waj'alhum minar rashidin. Allahumma ya Rabbi ajibu duana. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma farrih bihim nabiyyaka al-mukhtar. Allahumma farrih bihim nabiyyaka al-mukhtar wa a'li bihim al-manar wahdihim lima tuhibbu ya Ghaffar ya Ghaffar ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma ij'alhum awfar ibadika hadhan fi dunya, hadhan fi dunya wal akhirah, waj'alhum min awliyaika, waj'alhum min awliyaika ya Allah. Mara saba.
Ya Allah,
واجعلهم من أوليائك وخاصتك، نورهم بين أيديهم وبأيمانهم، لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اجعلهم حفظة لكتابك، مجاهدين في سبيلك، مبلغين عن رسولك. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبهم وشفاء لصدورهم ونورا لأبصارهم وسلاما لأبدانهم. اللهم اجعلهم من حرس الدين الذاكرين المذكورين، وتوبهم يا كريم، وألف قلوبهم بطاعتك، وألف قلوبهم بطاعتك، واجعلهم من أوجه من توجه إليك وأحبك وأحببته. اللهم اغفر ذنوبهم وطهر قلوبهم وحسن فروجهم وحسن أخلاقهم واملأ قلوبهم نورا وحكمة، وأهلهم لقبول كل نعمة، وأهلهم لقبول كل نعمة. اللهم ارزقهم المعلم الصالح وصحبة الطيبة والقناعة والرضا، ونزع قلوبهم عن التعلق بمن دونك.
واجعلهم ممن تحبهم ويحبونك. اللهم افتح عليهم فتوح العارفين وارزقهم الحكمة والعلم النافع وزين أخلاقهم بالحلم وأكرمهم بالتقوى وجملهم بالعافية وعافهم واعف عنهم. اللهم ارزقهم حبك حب نبيك محمد وحب كل من يحبك وحب كل عمل يقربهم إلى حبك. اللهم اجعلهم ممن تواضع لك فرفعته وتكان لهيبتك فحببته وتقرب إليك فقربته وسألك فحببته. اللهم افتح عليهم أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك واكفهم بحلالك عن حرامك واغنهم بفضلك عمن سواك ولا تولهم وليا غيرك. اللهم جنبهم رفقاء السوء وسلمهم من الزنا واللواط والخمر المخدرات ومن العلل والأوباء والآفات. اللهم سلمهم من شر الأشرار آناء الليل وأطراف النهار في الإعلان والإسرار، واهدهم لما تحبه منهم واغفر لهم يا غفار. اللهم لا تزغ قلوبهم بعد إذ هديتهم وهب لهم وهيئ لهم من أمرهم رشدا. اللهم جنبهم الفواحش والمحن والزلازل والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم آت نفوسهم تقواها وزكها أنت خير من زكاها وألهمهم رشدهم. واللهم اجعلهم لي محبين وعلينا وعلى اللهم اجعلهم لنا محبين وعلينا مقبلين ومستقيمين ومطيعين غير عاصين ولا عاقين. اللهم من علينا ببقاء أولادنا وبإصلاحهم لنا وبإمتاعنا بهم وامدد بهم أعمارهم وبأمدد فينا أعمارهم مع الصحة والعافية في طاعتك ورضاك، واصلح فينا أعمالهم إنك أنت الوهاب. اللهم رب الأرباب رب لنا صغيرهم وقو لنا ضعيفهم وعافهم في أبدانهم وأسماعهم وأبصارهم وأنفسهم وجوارحهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلهم أبرار أتقياء بصراء سامعين مطيعين لك ولأوليائك محبين ولأعدائك مبغضين. اللهم اشدد بهم عضنا وقم أودنا وكثر عددنا وزين بهم محضر وأحي بهم ذكرهم واكفنا بهم في غيبتنا وأعن بهم على حاجاتنا واجعلهم عونا لنا. اللهم أعذنا وأولادنا وذرياتنا من فتنة القبر وعذاب النار ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم امنن عليهم بكل ما يصلحهم في الدنيا والآخرة ما ذكرنا منها ما نسينا وأذرنا أو أخفينا أو أعلنا وأسررنا. اللهم اجعل لهم الذكر الجميل في الدنيا والآخرة وألبسهم من ملابس الجمال والكمال الحلل الفاخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلهم في حفظك وكنفك وأمانك وجوارك وعياذك وحسبك وحرزك ولطفك وسترك من كل شيطان إنس وجان وباغ وحاسد ومن شر كل شيء أنت آخذ بناصيته إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعله من الموسع عليهم في الرزق، اللهم من رزق الحلال المعوذين من الذل إلا لك والمعافين من البلاء برحمتك. اللهم وفقهم للخير والرشد والصواب واحفظهم من الذنوب والخطأ بتقواك. اللهم إنا على تربيتهم وتأديبهم وبرهم، واجعل ذلك خيرا لنا ولهم. اللهم رب أوزعنا أن نشكر نعمتك علينا، أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، ونعمل صالحا ترضى، واصلح لنا في ذرياتنا، إننا تبنا إليك وإننا من المسلمين، وإنا وذريتنا من الشيطان الرجيم. اللهم انظرهم بعينك، اللهم انظرهم بعينك، وتولهم بعونك، وأحرزهم بعفوك ومنك، واسقهم من شراب محبتك وأكرم شربه. اللهم أعطنا جميع ذلك بتوفيقك ورحمتك ورحمتك، وأعط جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات مثل الذي سألناك لأنفسنا وأولادنا، إنك قريب سميع مجيب الدعوات. اللهم إنا رضينا عن أولادنا فارض عنهم،
والحمد لله.
والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa mara nyingine tena ametukusanya katika ukumbi huu, na hatukukusanyika kwa sababu nyingine yoyote ila ni kwa kuishukuru neema aliyotupa, neema ya watoto, na kumuomba atulindie neema hii, atutengenezee neema hii, neema hii iwe ni kheri kwetu na baraka, isije ikawa ni matatizo kwetu. Watoto na hata wake wanaweza wakawa ni neema kwetu ambayo tukiishukuru neema hiyo tukapata kila aina ya baraka na tukatengenekewa na mambo yetu. Tukisema kuishukuru, maana yake kuitumia neema hiyo kama Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha. Kuishukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuitumia neema ile kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekuamrisha. Sasa tumepewa watoto, tumepewa wake, tumepewa familia, na wake wamepewa waume, lakini kila mmoja ana wajibu kwa familia yake, ana wajibu kwa watoto wake, ana wajibu kwa mkewe, mke ana wajibu kwa mumewe. Akitekeleza wajibu huo atakuwa ameshukuru neema hiyo, na neema hiyo itakuwa ni sababu ya wema wake wa dunia na akhera. Lakini kama asipoishukuru neema hiyo kwa kuipeleka vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha neema hiyo isimamiwe na ipelekwe, basi neema hiyo itakuwa ni mateso siku ya Kiyama.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara, enyi ambao wameamini, ziokoeni nafsi zenu na ahli zenu na moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Ni wajibu kwa kila mmoja kuiokoa nafsi yake na kuwaokoa ahali zake na moto. Kuokoa huko ni wewe mwenyewe kufuata maamrisho, lakini vile vile ahali zako, wanao na wakezo, kuwaongoza kwenye lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiridhia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeishukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kufanya kinyume cha hivyo basi utakuwa umeitegemeza nafsi yako kwenye matatizo. Kwa hiyo watoto ni neema, lakini neema ambayo inaweza ikatufikisha pazuri, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya au ilmin yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lah. Mwanadamu akifa amali yake yote imekatika, ila amali inayotokana na mambo matatu: sadaka yenye kuendelea, au ilmu inayopatwa manufaa kwa ilmu hiyo, au mtoto mwema. Sasa mtoto mwema utampataje? Ikiwa utaishukuru neema hii kwa kukabiliana nayo kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama hukufanya hivyo, huyu huyu mtoto anaweza akaja kuwa ni matatizo kwako siku ya Kiyama. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa banihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, mama yake, baba yake, mkewe na wanawe. Kwa nini kuwakimbia hao? Kuna hukuki ambazo zinataalaki na wewe za kwao. Ukiwa huku watekelezea haki zile, na kubwa ya haki hizo ni kuwaongoza kwenye lile ambalo lina maslahi na wao ya kidunia na ya kiakhira. Kwa kama hukuwaelekeza wanao, hukumwelekeza mkeo kwenye lililo na maslahi na yeye ya kidunia na akhira, hujue siku zile watakwenda kushika mashati. Awalu ma yataallaqu bilmar'i yawma alqiyamati ahlu, la kwanza litakalofungamana na mtu siku ya Kiyama ni ahali zake. Tukisema kufungamana, maana yake ni kwamba siku ya Kiyama kila ambaye amedhulumu hapa duniani, dhalim atataallaqi, yani madhulumu atataallaqi na yule dhalim. Kwa lugha nyepesi kwamba mtu aenda shikwa mashati siku ya Kiyama, huenda shikwa mashati na yule ambaye umemdhulumu hapa duniani, ambaye umemuibia, amekukopesha hukumlipa, umemdhulumu kwa namna yoyote ile, atakwenda ambatana na wewe mpaka ahakikishe kwamba unamlipa haki yake. Sasa kwa mujibu wa maelezo haya ni kwamba wa kwanza kabisa ni yule mwanao na mkeo. Yaquluna rabbana khudh lana haqqana min hadha ar-rajul fa innahu lam yuallimna umura dinina, wanasema bwana wetu tuchukulie haki yetu kwa huyu mtu, kwani hakika yeye hakutufundisha mambo ya dini yetu. Unaona ni namna gani watoto hawa kama hatutowakamata vizuri watakuja kuwa ni matatizo dhidi yetu siku ya Kiyama, ndio tutakapokuja kuwakimbia. Kwa malezi ni kitu muhimu sana. Rasilimali yetu hii tuitumie vizuri sana. Ndio maana hata kule kuwaombea pia ni kitu muhimu sana, na kama alivyosema hapa Sheikh Yusuf, Dua kwa watoto ndiyo asli, ni msingi aliouweka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana hata mtoto anapozaliwa kuna tafaulati nyingi ambazo anatakiwa afanyiwe. Yatakiwa aadhiniwe sikioni, sikio la kuume, akimiwe sikio la kushoto. Kwa nini? Awalu ma yaqra'u udhunahu dhikrullahi, liyakuna awalu ma yaqra'u udhunahu dhikrullahi, ili kiwe kitu cha kwanza kinachogonga sikio lake ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama yalivyo yale matamko ya adhana. Na ndio maana ni vizuri, ngaja tunaogopa wengi, lakini ni vizuri mama akimzaa mwanawe, kama ana nguvu, ana uwezo wa kumwadhinia, bora amwadhinie kabisa kuliko tunavyofanya kungoja mtoto ameshazaliwa angoje baba yake aje muadhinia, au angojwe atoke hospitali atakapokaa siku mbili tatu akatafute mwalimu aje amwadhinie. Pamoja na kwamba kweli itapatikana ile dhikrullahi itaingia sikioni mwake, lakini haitokuwa kitu cha kwanza kuingia sikioni. Utaratibu tuliojiwekea sisi, sijui kwa nini, pengine labda kuna sababu ya kisheria, lakini kwa upande wangu sioni kama kuna sababu ya kisheria inayozuia mama aliyezaa mwanawe asimuadhinie pale pale kabla hajapelekwa odini kule akasikia maneno ya manesi wa Kigomba, kabla hajapelekwa odini wakaja watu kutembelea wagonjwa wakazungumza haya na yale, wengine wampongeza huyu mama yake, wengine wamtania kidogo nini, amngoja baba yake aje muadhinia. Huyu huyu mama atosha kumwadhinia. La kama hofu ni kwamba yuko na nifasi, kwani nifasi yazuia mtu kuadhini au yazuia kuswali? Ha? Nifasi haizuii dhikri, na ile adhana ni dhikri. Au kwamba wanawake hata wakiswali hawaadhini. Leo kusikia hoja hiyo kwamba kwa sababu wanawake wakiswali hawaadhini. Sasa hawaadhini, kwani hapa aadhini kwa ajili ya swala? Kwa hiyo hakuna sababu. Vizuri, mama umejifungua mwanao, muadhinie. Pana tende karibu, sugua makaakaa yake ya juu. Halafu sasa waje watu wema wengine waje msugua makaakaa, kama alivyofanya Asma binti Abi Bakri kumpelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanawe Abdallah bin Zubair. Kwa nini Bi Asma asimwombee yeye? Kwa nini asimwombee yeye? Na kwa nini asiombewe tu na baba nani? Ilikuwa ni Abdallah bin Zubair, sio? Abdallah bin Zubair, eh? Kwa nini asiombewe na baba yake Zubair ibn al-Awwam, lakini apelekwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Amekwenda kufuata baraka za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio hata leo ukamzaa mwanao, una nafasi ya kumpeleka kwa mtu mwema akamuombee Mungu, mpeleke. Au nafasi hiyo huna, weza muita akaja kumwombea, muita aje muombee. Na makaakaa yale hata kama yalishasuguliwa na kitu cha tamu, tabarukan tafaulan, kwa kuombeza tabia za mtoto ziwe nzuri, aweza suguliwa tena na mtu mwema huyu, tena azitafune kidogo, halafu amsugue mtoto, kama ambavyo Abdallah bin Zubairi alitemewa mate na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baraka zipo, na hakuna kitu ambacho atakiwa tukitakie baraka zaidi kuliko watoto wetu. Hiki ni kitu muhimu sana ndugu zangu, na ulimwengu tunaokwenda nao huu ni lazima tuangalie sana. Tunakwenda tukichotwa bila kujijua.
Kuna wakati tunaweza kusimamia watoto wetu tukawasomesha madrasa, lakini ikawa bado katika malezi kuna sehemu wanatoka katika asili yao kidogo kidogo. Asili nzuri ni vile tulivyolelewa sisi, wazee wetu walivyotulea. Tuangalie hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia Abdallah bin Salama, ya ghulam sammillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. Aitwa Abdallah bin Abi Salama au Abdallah bin Salama? Abdallah bin Abi Salama, eh? Si ndio? Kama nimesahau nikumbusheni. Aambiwa, kijana, soma bismillah, kula kwa mkono wako wa kuume, kula sehemu inayokuelekea. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Abdallah ibni Abi Salama. Huyu alikuwa ni Rabiba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabiba ni mtoto wa kambo. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akimlea mtoto wake huyu wa kambo, basi ndio alimwambia maneno hayo. Na kuna kitu cha kujifunza au kuna mambo ya kujifunza katika hadithi hii. Jambo la kwanza ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimlea mtoto wa kambo. Sisi wa sasa hivi mtu anaweza akaoa mke, lakini anamwambia kama ana watoto wakakae na bibi yao au ajue pa kuwapeleka, yeye hata lea watoto wa mtu mwingine. Maneno haya yapo, watu wanayo, lakini Mtume alimlea Rabiba, sio ambaye alikuwa ni yatima. Kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwalea watu wengine mbali ya huyu. Tunaambiwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu amelelewa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu bwana mkubwa Abi Talib kilitokea kipindi hali zikawa ngumu sana za kimaisha, na yeye akawa ni katika watu wenye watoto wengi lakini wenye hali mbaya ya kimaisha, za kimaisha. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza na ami yake Abbas, akamwambia, ndugu yako Abi Talib ni fakiri lakini ana watoto wengi, twende tukampokee, mimi nimchukue Ali, wewe umchukue Abbas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua Saidina Ali na akamlea nyumbani kwake mpaka anapewa utume. Saidina Ali yuko nyumbani kwake. Hili ni funzo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo tunatakiwa tujifunze sisi Waislamu wa leo. Waislamu sisi tulivyo ni kila mtu anataka awe ni yeye na familia yake tu, alee familia yake, watoto wake, wale wa kuwazaa, basi imekwisha. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alifikia hatua ya kwenda kumchukua mtoto wa ami yake ili amlee nyumbani kwake. Amelifanya hilo. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alimlea Zaid ibn Haritha ambaye alimfanya kama mwanawe, lakini alimlea nyumbani kwake. Haya ni mafunzo kwamba yatakiwa tuwalee na wasiokuwa watoto wetu wa kuwazaa. Lakini maisha yetu tunayoishi leo, tunawafundisha watoto wetu ubinafsi. Tunachowafundisha watoto wetu ni ubinafsi.
Maana nyumbani kwako ni wewe tu na wanao uliowazaa, hutaki mtu mwingine yoyote. Funzo tunalipata hapa kwamba tunatakiwa tuwe wakarimu katika malezi. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia huyu bwana Abdallah bin Abi Salama, wasamillah, soma bismillah. Tunafundishwa kwamba tuwafundishe watoto wetu adabu za kula, na miongoni mwa adabu zinazotakikana katika kula ni mtu kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo wa kula. Na hili haliishii katika kula tu. Maana yake ni kwamba yatakiwa tuwafundishe watoto wetu adhkari mbalimbali ambazo hizo tukiwafundisha zitawafanya waishi katika maisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Na pia tunafundishwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam na ahali zake anaowalea nyumbani kwake walikuwa wanakula katika sahani moja. Ndio maana amwambia wakul mimma yalika. Kwanza amwambia wakul biyaminika. Katika adabu za kula mtu ale na mkono wa kulia, lakini amwambia wakul mimma yalika, na kula katika sehemu iliyokuelekea, kuonyesha kwamba kila mtu ale sehemu iliyomwelekea, manake watu wala ndani ya sahani moja. Sasa hivi katika majumba yetu kila mtu ala sahani yake, lakini pia kwa kuwa twala na vijiko, mtoto ala na mkono wa kushoto wala hakatazwi. Na pia kwa kuwa hatuli pamoja, hata hapo akila na mkono wa kushoto pia wala humuoni, utamuona saa ngapi akila? Kwa hiyo mtoto anakula vile atakavyo yeye, sio vile ambavyo ni katika adabu atakiwa umuelekeze. Ndugu zangu, tunatakiwa tukae chini na tutafakari sana, tunatoka wapi, tunakwenda wapi. Nikasema kwamba malezi tuliyolelewa sisi, tujaribuni kuwalea watoto wetu katika malezi hayo, kwa sababu wazazi wetu wamefanikiwa. Ingawaje sisi twaona kwamba wamekosea walivyotulea, twaona malezi ni ya kisasa, malezi ni ya kizungu. Kama vile wazee wetu walikuwa hawajui kupenda watoto, kama vile wazee wetu walikuwa hawana mapenzi ya kweli na sisi watoto wao. Lakini sisi sasa tunawapenda sana watoto wetu. Sisi tuna economy sana, tunabana sana matumizi, tunaujua vizuri uchumi. Kipato unachopata wataka kitumike kwa utaratibu mzuri ili upate maendeleo. Matokeo yake nyumbani kwako ni wewe na wanao tu, hata kama kuna ndugu zako hawana uwezo, wana watoto wanahitaji kusaidiwa, lakini hutosaidia. Na kama utatoa msaada utatupia kule kule waliko, angalau hata kule apate huyo, kama ni dada yako, ni kaka yako, ni ami yako, apate kununua ugali na bamia. Lakini huku kwa wali na samaki na nini na kuku, hii ni bajeti ya wewe na watoto wako tu. Lakini huwezi sema kwamba basi nakupokea huyu mmoja nitamsomesha, nakupokea huyu mmoja nitamlea, watakachokula wanangu watakula yeye. Huwezi kufanya hivyo. Na hapo nyumbani ndo kama hivyo, kila mtoto anakuja kula kwa wakati wake.
Hata kae kwenda kutembea saa ya chakula, kenda tembea huko, akija afungue hotpot, akate pande la ugali aweke kwenye sahani na kitoweo aweke kwenye bakuli, kama ni nyama achukue atakazo, pasi na kujali wengine watapata hawapati. Atafute mahali akae peke yake ale. Na saa nyingine hata kama mko pamoja mwala pamoja, lakini kila mtu na kisahani chake. Hapa kuna mafunzo tunayakosa, na tunafundisha ubinafsi watoto wetu. Tunawafundisha ubinafsi kuanzia kwenye hili la kwamba nyumbani ni wewe na wanao tu, tunawafundisha ubinafsi mpaka ukaja kwenye hii haia yetu ya kula, tunawafundisha ubinafsi. Kila mtu atakuwa anavutia kwake tu katika hawa watoto wako, lakini ya kuwaelekeza watoto wetu kama tulivyoelekezwa sisi na wazazi wetu, kwa kule kutoka nao pamoja, tukala pamoja, ukamjua kila mtu alaje. Yafikia hatua mtu mwanao ukampa mtu mwingine akamlee wiki mbili tu, amchoka kabisa, hana haja naye, hatamani akurudishie mwanao. Na kama ni kwa kazi maalum, labda pengine ni shule, kaenda somea shule huko, akakae kwa huyo ni rafiki yako, ni ndugu yako, ni nani wako, basi atajikaza sana kukaa naye, lakini atatamani amalize muda wake aondoke, kutokana na tabia atakazo kwenda nazo kule. Pengine ni mtu hakuzoea kuishi na watu wengine, atakwenda na ubinafsi wa hali ya juu. Pengine ni mtu hakufundishwa hata namna ya kula chakula, akila na wenzake wamuona uchama. Si kusema wamuona uchama inaeleweka au tume lugha gani? Wamuona kinyaa, hii inaeleweka eh? Wamuona kinyaa. Naona wanaotingisha vichwa ni hawa watu huko Tanga, wengine tumeelewa kinyaa au hampo jamani? Maneno mengi sana eh? Eti naongea peke yangu eh? Mpo eh? Nyinyi huku je wale? Kwa hiyo sasa yafikia kwamba mtoto yule watu wamuona kinyaa, mbinafsi sana, pengine hakuzoea hata kukemewa, akikosea akiambiwa tu imekuwa ni balaa kubwa, pengine atakuletea mashtaka wewe akuambie huku nanyanyasika. Lakini na wewe kwa sababu umejaza mapenzi ya mwanao, umemwamini sana mwanao, hukumfundisha, utaona kwamba kweli mwanao anyanyasika, utaamini atakayokueleza. Matokeo yake unaweza ukavunja uhusiano na jamaa yako kwa sababu ya mwanao. Hili litasababisha tuishi maisha ya tabu, tuishi maisha yasiyokuwa ya kijamaa, ya kuelewana, ya kirafiki, ya kidugu. Linaweza kusababisha hata kukata udugu. Lakini huko twendako tutakuja pata Waislamu walio wa binafsi. Hata kama mtu anaswali swala tano, hazini, haibi, hanywi pombe, lakini waatasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, itapita mbali sana. Kwa nini ipite mbali? Hakulelewa huyu, hakuandaliwa kuja kuwa pamoja na watu wengine. Kibaya zaidi, hakuandaliwa kuwahurumia watu wengine. Ndio Waislamu tutakaowapata baadaye kwa malezi tunayolea sisi, ambao ni tofauti na malezi ya wazee wetu walivyotulea.
Tamaduni zetu sisi za Kitanzania ukiziangalia sana, baadhi ya tamaduni hazikupishana na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ile kwamba mtoto sijui wa kaka, mtoto wa mjomba akipata likizo aja nyumbani, ile kwamba sijui kaka hana uwezo amchukua mmoja utamlea, ile kwamba umeona mmoja ana uwezo shuleni na we una uwezo wa kumsomesha, amchukua kakaa naye. Haya ni mambo yetu ya Kitanzania, lakini tukiangalia ndani tu ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tunaona kabisa kwamba ndivyo Mtume alivyokuwa akiishi. Alikuwa akiishi na watu mbalimbali, watoto mbalimbali nyumbani kwake. Hii ni sehemu tu katika mafunzo ambayo tumeyapoteza sisi, na huko tunakokwenda mbeleni yatakuja kuwa ni mtihani sana. Tutaacha mche mbaya. Yatakiwa tujirekebisheni na tubadilikane, ndugu Waislamu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno, kutenda anaotakiwa kutendwa na kuacha anaotakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takabalie dua hii, wajalie watoto hawa, uwape afya njema, uwape siha na uwape riziki ya ilmu yenye manufaa ya dini na dunia, na uwajalie wawe ni katika waja wema. Mwenyezi Mungu uondoshee matamanio ya maasi katika dunia. Mwenyezi Mungu uongoze umma wako huu uliokaa hapa na uliokuwa upo nje ya hapa. Ya Rabbi, uwe ni katika umma wenye kheri wa Kiislamu, uwe ni umma wenye kukomboa Uislamu, uwe ni umma wenye kuongoza Uislamu pamoja na vizazi vyao na wazazi wao. Mwenyezi Mungu wape afya njema, Mwenyezi Mungu wape siha, Mwenyezi Mungu wape afya, Mwenyezi Mungu uwape riziki zenye kheri. Kila mwenye jambo lake, kila mwenye haja yake ya siri na dhahiri, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya kikao hichi, Mwenyezi Mungu akidhie haja zao. Kila mwenye matatizo yake ndani ya mji wake, ndani ya nyumba yake, ya Rabbi Mwenyezi Mungu muondoshee matatizo hayo. Kila mwenye hasad, ya Rabbi Mwenyezi Mungu iondoshe hasada hiyo. Kila mwenye shari ndani ya mji wake, Mwenyezi Mungu iondoshe shari hiyo. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tunakuomba tutakabalie dua hii, tukidhie haja hii kwa haya yote yaliyosomwa hapa. Mwenyezi Mungu ajalie kabuli, iwejalie ijaba kwa dua zilizosomwa hapa na watoto hawa. Mwenyezi Mungu zitakabalie, iwe ni kun fayakun katika dua hii. Twakuomba ya Rabbi Mwenyezi Mungu uwajalie watoto hawa ambao hawaonekani, wewe Mwenyezi Mungu awajua walipo. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu uwarejeshe salama katika mikono ya wazazi wao. Twakuomba ya Rabbi Mwenyezi Mungu watoto hawa ambao hawaonekani walipo, Mwenyezi Mungu awaona kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu, wajalie watoto hawa warejee kwa wazazi wao salama, waonekane wakawa salama, waonekane wakawa wazima. Ya Rabbi twakuomba Mwenyezi Mungu takabalie dua hii. Wenye maradhi Mwenyezi Mungu waponye, wenye kila shida zake ya Rabbi Mwenyezi Mungu waponye. Twakuomba tena ya Rabbi ujalie umma wa watoto hawa uwe ni waja wema kwako. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu uwaruzuku elimu ya dini na dunia yenye manufaa. Mwenyezi Mungu wape fahamu za elimu ya dini na dunia yenye manufaa. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu muondoshee kila maasi mabaya yaliyopo katika dunia, wao na vizazi vyao. Dunia imejaa maasia, imejaa matamanio mabaya. Mwenyezi Mungu uwafarakanishe na matamanio mabaya. Mwenyezi Mungu waongoze katika kila ambalo ni kheri. Bijai Sayyidina Muhammad al-awwalin wal akhirin. Allahumma ij'alna min al-maqbulin wa la taj'alna fihim min al-mardudin ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma hadina ila siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma inna nastahfiduka wa nasta'iduka awjanana wa anfusana wa auladana wa amwalana wa kulla shaytana. Allahumma jalna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa idhnika wa hisnika min kulli shaytani marid wa jabbari al-anid wa dhi aini wa dhi hasadi wa dhi sihri Wa dhi jin wa dhi shari min kulli shari innaka ala kulli shay'in qadir. Tatarasna billahi min aduwina wa adillah. Tatarasna billahi ya rabbi min aduwina wa adillah. Tatarasna billahi ya rabbi min aduwina wa adillah. Wala hawla wala quwwata bi alfi la alfi la alfi. Allahumma jamilna bil afwati wassalam. Allahumma jamilna bil afwati wassalam. Wa hakikina bit taqwa wal istiqama. Wa'idna min al mujibat nadama fil hal wal mali innaka sami' du'a. Allahumma lutfina wahfidna al muslimin. Allahumma farij المسلمين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الظالمين، فانصرنا على القوم الحاسدين، فانصرنا من كل البلاء والأعداء، من كل شر أشرار، بين البر والبحر وبين المشرق والمغرب وبين السماوات والأرض. اللهم سلمنا سلمنا ماميا. اللهم سلمنا يا ربي سلمنا ماميا. اللهم سلمنا يا ربي سلمنا ماميا. وحفظنا حفظنا ماميا. وحفظنا حفظنا ماميا. وحفظنا حفظنا ماميا. حفظنا كل مسافر بين البر والبحر وبين المشارق والمغرب وبين السماوات والأرض برحمتك يا عزيز يا غفار يا عزيز يا قهار يا عزيز يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا مجيب يا مجيب، جيب دعانا بحق يا الله، بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.